Kuwa ni positive atambulike kuwa ni negative. Akitambulika kuwa ni negative, anaweza akaendelea na harakati zake za kutafuta maisha kwa kipato kidogo na afya ikiimarika bila changamoto yoyote ile. Ndio maana nimekuletea picha hii kuonesha tumepiga hatua sana. Sio hii tu, wewe ukiandika kuishi bila VVU inawezekana. Kila kukicha, siku sikuamua tu kupandisha ni kipimo kimoja au viwili, kila siku ya Mungu. Watu wananitumia picha kutoka kwenye mikoa tofauti tofauti na nchi tofauti tofauti, wanaeleza namna gani walipofanikiwa. 85% naletewa picha kutoka kwa watu. Asilimia chache wanapima mbele yangu. Kazi yangu mimi ni kurekodi kile walichokipima na kupeleka YouTube, kwa sababu mmoja kati ya wazee wangu ambao walinilea kifikra, Mufti Simba, aliwahi kuniambia hali huwa inasema. Kwa hiyo kuweka hii kwenye dunia ni kuonesha inawezekana. Tatizo ni moja tu, ubinafsi, choyo, umimi ndio tatizo kubwa linalolisumbua bara la Afrika. Lakini tungekuwa na mtazamo mpana, namna gani tunapambana na changamoto iliyokuwa ndani ya bara la Afrika au Tanzania kwa muda wa miaka 40 sasa, tungetafuta lugha nzuri ya kukaa mezani, namna gani tunawasaidia Watanzania wenzetu wanaoteseka na kula dawa ambazo zina nguvu na kipato chao sio rafiki. Juzi nilipandisha kipimo cha mama anaotoka Sumbawanga huko Mpanda. Mama yule ananiambia kipato cha maisha yake ya kula, yani namna anavyopata kula milo mitatu ni changamoto. Lakini changamoto ya sehemu za kukagua afya yake inamuia wakati mgumu. Anatakiwa kula dawa ya maambukizi ya HIV wakati hajala chakula stahiki. Sasa amepata sukari, akaambiwa unatakiwa usile chakula fulani, chakula fulani, chakula fulani. Kaletwa na mwanaye pale kwangu, hata kusema kwake sio rafiki. Na usiku anaenda zaidi ya mara tatu, mara sita kwa mujibu wa kauli yake. Ukienda YouTube utasikia mahojiano yangu na yake. Lakini ndani ya wiki moja nimemshangaa mwili wake ulivyokuwa imara. Nimemshangaa kaongea na mimi akiwa vizuri na akieleza yote yalomkuta kutoka kwenye mkoa ambao yeye yupo. Na amekaa muda mrefu tokea nione kwenye chombo hicho cha TV, alikuwa anatafuta namna gani atanifikia Dar es Salaam. Ndiyo maana kuweka picha hii kuonesha maana ya kufuta mstari hii ni kuwasaidia wanyonge na waliopoteza dira kwa sababu walishindwa kudhibiti hisia zao kutokana na mazingira maisha yao kutokuwa rafiki. Kwa hiyo tafiti yetu, ninaamini pasipo mashaka yote, hata wale wakubwa mradi hawataki kuitangaza kwa sababu sijawapa, mimi nawaambia jambo moja tu: ukweli hauna mwisho, uongo una mwisho. Kwa sababu kuna nchi nyingi sasa hivi nawasiliana nao kutokana na hichi wanachokiona kupitia YouTube. Kwa nina hakika kama nina hakika Mungu atatupa umri mrefu na afya bora, na dhamira yetu itatimia kuleta furaha kwa binadamu wenzetu ambao wana changamoto ya mistari miwili na wanataka kuwa na mstari mmoja ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya kimaisha kutokana na kipato chao kutokuwa rafiki. Kwa hiyo mawazo yangu, faida ya kuwaza kuleta furaha kwa baadhi ya binadamu wenzangu ni kupoteza kwa maana mbili. Kwanza, gharama sio rafiki, watu hawezi kumudu, na asilimia kubwa nimetembea vijijini na mikoa tofauti kuangalia kiwango, watu wengi wanasema hatuna taarifa kwa sababu hatuna uwezo wa kupima. Kwa hiyo maana mbili ya kuleta video hii: kuwaletea furaha waliokosa furaha, kuwapunguzia gharama waliokuwa hawana uwezo wa gharama ya matibabu. Nina hakika kwa uwezo wa Mungu Mpaka tunamaliza mwaka huu hatutozidi miezi miwili, mstari mmoja utakuwa ni historia kwa mtu anayeishi na VVU. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.